ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hapa mnapopaona panapoitwa Jangwani. Jangwani kwa miaka mingi kimekuwa ni kilio kwa Watanzania. Uongo kweli jamani? Na juzi tulifunga barabara baada ya kuona kwamba maji yamejaa sana, baada ya kuona kwamba maji ya mvua za El Nino ambazo zimeanza kunyesha pamejaa sana. Sasa pale kitakachofanyika kwa mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha sasa zaidi ya bilioni 300 ambazo zitajenga sasa daraja kubwa linalotoka upande wa Magomeni kwenda mpaka karibu na Faya, na ile stendi ya mabasi yaendayo kwa kasi nayo itakuwa juu na sio chini tena kama ambavyo iko sasa. Hebu tupige makofi sana. Sasa jambo hili wengi huwa wanadhani labda inaweza kuwa ni utani, lakini napowaambia sasa tayari tuko kwenye procurement, kwa maana tuko kwenye manunuzi, ili sasa la barabara hiyo na daraja hilo kubwa lianze kujengwa katika hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Imekadiriwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 Afrika mpaka sasa ina mega cities tatu. Maana yake ni kwamba ukihesabu South Africa pamoja na miji mingine, lakini mpaka kufikia mwaka 2030 imekadiriwa kwamba Dar es Salaam nayo itakuwa ni among the mega cities in Africa, ambayo itakuwa sasa mega cities saba ikiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hebu pigeni makofi sana kwa kazi pia nzuri ambayo. Nimeanzia kule mnakoona meli zimepaki nyingi. Mtu mmoja amekuja kuniambia, Mheshimiwa Chalamila, naomba unisaidie, nipo tayari kutoa hata milioni 200 kama meli yangu leo itapakua mzigo. Maana yake ni nini? Zile meli mnazoziona zimepaki kule mpaka muda huu tunapoongea, kwa siku moja zinachajiwa dola 35,000 kwa siku moja. Maana yake dola 35,000 ni kama milioni 89 kwa rate ya leo kwa siku moja. Na hii ni kwamba mwenye meli anasema mimi umenikodi nije nishushe mzigo, hujanikodi nije nianze kupaki kusubiri kushusha mzigo wangu. Sasa kwa nini meli zinashindwa kushusha mzigo kwa haraka? Ni kwa sababu maegesho ya meli ni machache, vifaa vya kupakulia mizigo ni vichache, vifaa hivyo viko na teknolojia pia ya zamani, na ndio maana Mheshimiwa Rais akachukua jukumu kwamba ni muhimu sasa kwa sasa tukaleta teknolojia inayoweza moja, kuongeza parking za meli ili zisijazane kule nje na watu kulipa ile pesa. Sasa anayelipa ile pesa ni mtu aliyeagiza mzigo, anamlipa mtu wa meli, lakini ni actual fact, mtu wa mwisho anayekuja kununua bidhaa anapandishiwa bei, kwa maana kwamba ili ifidie na ile bei ambayo amelipa kule kwenye meli. Kwa hiyo bandari itakapoboreshwa vizuri, maana yake kama kitu ulikuwa unakipata kwa 10,000 utakipata kwa 6,000, kwa sababu ile 4,000 imeondolewa kama sehemu ambayo alikuwa anakula yule bwana ambaye alikuwa analipa pale kwenye meli. Sasa haya ndiyo mambo ambayo kama hili eneo hili ambalo mnaliona linaonyeshwa hili limekarabatiwa mwaka 2017 18, eneo hilo tu moja kwa si chini ya trilioni, pesa ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Moja ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka 8 kwenda mpaka 14, lakini ilikuwa kuongeza pia lango la bahari, lakini zaidi pia ilikuwa ni kununua vifaa vichache ikiwemo kifaa kinaitwa SSG ambacho tunaita Ship to Shore Gantry Crane. Kile huwa unakuta kama kinanyoosha mkono kinashika container kwenye meli kinairudisha nchi kavu. Kifaa kimoja kile ni zaidi ya bilioni 35. Sasa kwa Tanzania ukitaka kuwekeza hapa, maana yake unahitaji usahau kupeleka mikopo mashuleni, usahau kutengeneza vituo vya afya, utengeneze tu bandari. Sasa je, Tanzania itaweza? Jawabu ni kwamba hatuwezi, peke yetu hatuwezi, na ndio maana tukasema tuite wawekezaji, tukubaliane ili tusaidiane. Wazee wangu nadhani mko hapa mnakumbuka Kariakoo ilivyokuwa. Kariakoo wapo waliouza ardhi zao, lakini wapo ambao wameingia ubia na wawekezaji na wanaendelea kula kodi wote wawili. Nafikiri mnafahamu hilo, na kwamba kama wasingelikuwa wamefanya maamuzi hayo, Kariakoo ingelikuwa iko vile vile ya vinyumba vile vyenye mbavu tu, kwa sababu mimi sitaki kuuza leo na sitaki kuwekeza leo. Sasa hilo nalo ni jambo ambalo sio zuri, na ndio maana mnakuta limeibua mjadala kwa sababu tu watu hawajui, ila ni muhimu kueleweshana ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.